Sambamba na kutoa povu zito sana kwa social media kuhusiana na picha ambazo zimeendelea kusambaa zikimwonyesha Zari na mpenzi wake Shakib kwenye mahaba mazito, Zari the Boss Lady pia ameweza kuifungulia kesi hoteli ambayo imevujisha picha zake kwa sababu waliingia makubaliano kwamba atangaze na kuna picha ambazo alitakiwa azitumiwe aziapprove ndo ziachiwe, lakini mpiga picha wa hoteli hiyo akaziachia bila ridhaa ya Zari, na Zari amepaniki kinomanoma, ikabidi achukue hatua za kisheria, kashia mpaka barua ya kile ambacho amekifanya. Mfanyabiashara maarufu Afrika Mashariki Zarina Hassani, maarufu zaidi kwa jina la Zari the Boss Lady, amekatisha mkataba wake na hoteli moja ya kifahari iliyopo nchini Uganda ambayo alikuwa ameingia yeye mapumzikoni na mpenzi wake Shakibu. Zari ametangaza kuvunja mkataba wake na Divine Resort and Spa baada ya mpiga picha mmoja wa hoteli hiyo kuchukua kifungu cha mkataba wao, kukiuka kifungu cha mkataba wao ambacho kilisema kwamba picha na video ambazo zilipaswa kuidhinishwa na Zari kabla ya kuachiwa. Sasa walipiga picha, ikabidi Zari aziidhinishe ndio zitumike katika matangazo, lakini mpiga picha akazisambaza bila ya ridhaa ya Zari, na hivyo Zari akajikuta amepaniki kinomanoma na ikabidi awachukulie hatua za kisheria kwa sababu wamekiuka makubaliano na wamekwenda kinyume na makubaliano, na ni kitu ambacho yeye Zari hakukitarajia. That's why amechukua hatua hizo za kisheria. Hajaishia hapo Zari, katika barua ambayo ameiandika Zari ambaye zamani tunajua alikuwa na Diamond Platnumz, lakini kwa sasa yuko na huyu jamaa ambaye mwenyewe anamuita Shakibu. Ameweza kueleza vitu vingi sana kutokana na mikataba ambayo alikuwa amekubaliana, lakini pia ndani ya hiyo barua ameeleza makubaliano ambayo alikuwa nayo mwanzo, na mwisho wa siku pia ikabidi ashare video akieleza kwa upana kile ambacho kimetokea. Amelalamika kuhusiana na utaratibu mbovu ambao hoteli imeweza kuweka, lakini pia amewatoza pesa akidai fidia ya wao kuvujisha picha zake bila ya ridhaa yake, kwa sababu picha zake zingine hazina maadili. Ukiangalia yeye ni mama wa watoto watano na ana vijana wakubwa, ndio maana pia picha zake kwenye mitandao ya kijamii zimekuwa gumzo. Sasa kwa faida ya wale ambao hamjasikia kile alichokisema Zari, haya hapa ni kwa ufupi ambayo ameyasema Zari the Boss Lady.
Good morning, good morning. So apparently the socials have been busy with some pictures, of me and my boyfriend on a vacation. Some of them are beautiful, some of them are a little bit PG-18. There was an agreement between myself and the resort spa that I was visiting, and there was a MOU in place. But the photographer who took the pictures, because he's a blogger, he's got his own page, he felt like, I needed to post this. I want to be the one breaking the news. I want to be the one, I want to be the one releasing the photos first, A, B, C, D, and all that stuff. Things just went the wrong way. Some of the photos were not supposed to be posted. But anything for likes, I don't even know what to say right now. Professionally, as a photographer, if you've been called out by a client, to deliver service, you are hired to come and take photos. Those photos are not your photos. Those photos belong to the client who hired you, paid you to come and take the photos. They are not your photos. Your job is to take the pictures and give them to the client, because the client knows why they are taking those photos, what's the use of the photos and all that. You breach literally contract when you decide to take pictures and turn around and make them your own, just because, now you feel like, I need to have this on my page, it's going to be good for my blogging. It is so professionally wrong. And that is exactly what happened here. Those photos, what is his name again? Devane. They were not yours. Okay? They were not yours.
You all know, we have pictures that are just meant to be for the gallery. You know, they just for my gallery. I love to look at them. I'm like, oh, we did this. Oh, we went here. Oh my God, did you try to kiss my butt? Oh, you know, those are my personal, personal pictures that, you know, I took, and they were meant to be for my gallery, not for the socials. Okay? As a photographer, for you to take such pictures and you feel like you just want to display them for whatever reasons that it is, it is so wrong on so many levels. I know all parties apologized and everything, but the thing is, right now the damage has been done. Nammwe mukimanyi mulimu ebintu ebifaananyi by'okuba bino nga byakufiira mu gallery, nga birina okufiira mu gallery. Naye gwena okuba ebifaananyi, bakuwadde mulimu kuba ebifaananyi obiwe client asalewo, okitegeera? Simanyi lwaki oba opapa nnyo nnyo nti gwayagala okusooka okureleasinga story. Then abataategedde kyabaddewo, you know, muli so quick to jump. Omukazi ayagala nnyo attention, omukazi ayagala nnyo okwekola ebintu bamulaba omukazi. Really? Mwe mwasama ddi okundaba nga nkuba ebifaananyi bwe bityo? I'm always decent, how I dress, how I carry myself and everything. I'm always a decent person, you know? But, oh, she's doing it for clout. Oh, she's really? Nze, you think at this point I still need people to pay me attention? At this moment, I'm a fucking star. I'm a big star. I don't need to do things for clout. Okay? So before you're quick to judge, oh, she was doing these photos for this and this, I'm a fucking big star, my friend. I know who I am. I need to remind you, I'm Zari the Boss Lady. Okay? I'm beautiful, I'm rich, I mean, I don't need to do shit for clout. No. So releasing a story. Then abataategedde kyabaddewo, you know, muli so quick to jump. Omukazi ayagala nnyo attention, omukazi ayagala nnyo okwekola ebintu bamulaba omukazi. Really? Mwe mwasama ddi okundaba nga nkuba ebifaananyi bwe bityo? I'm always decent, how I dress, how I carry myself and everything. I'm always a decent person, you know? But, oh, she's doing it for clout. Oh, she's really? Nze, you think at this point I still need people to pay me attention? At this moment, I'm a fucking star. I'm a big star. I don't need to do things for clout. Okay? So before you're quick to judge, oh, she was doing these photos for this and this, I'm a fucking big star, my friend. I know who I am. I need to remind you, I'm Zari the Boss Lady. Okay? I'm beautiful, I'm rich, I mean, I don't need to do shit for clout.